Leo tumemaliza mechi dhidi ya Azam, tumetoka nje, mashabiki wa klabu ya Simba wanasema bora tumefungwa na Azam kuliko tungeenda kucheza na nyuma mwiko. Huu ni msiba, yaani kwa sababu wanaona vitu vya ovyo.
Mnaiogopa Yanga kwa sasa.
Leo Simba klabu kubwa, tunamwogopaje Yanga? Lakini leo mshabiki wa Simba anakwambia bora tulivyotolewa na Azam. Mimi yale maneno nimeyasikia, nimeumia. Niwaambie tu ukweli wana Simba wenzangu, hata kama kuna wana Simba wengine wamesapoti hilo, mimi kwa binafsi yangu nimeumia. Leo sisi tunaogopa kucheza na nyuma mwiko. Huu ni utoto. Alafu eti kiongozi umekaa unatuvimbia tu na vipara vipara vyenu, mnatuvimbia vimbia. Kwa nini? Kwa nini mnatuvimbia vimbia na vipara vyenu? Tunaumia nafsi zetu. Kwa nini mtuumize? Tunaumia. Kama mtu umeshindwa huko, ongoza huko. Sasa mnakaa watu mnavimba vimba tu, mnaitwa kwenye sehemu zenu zisizoeleweka. Sisi tunachaji ushindi. Wewe kama kiongozi umechukua hatua gani? Tunapoteza mechi, sisi tunafanya nini? Wewe si unatusaidiaje? Sisi tunachohitaji timu yetu ipate matokeo. Hatutaki hela. Umeelewa?
Ndio.
Kama kuna sehemu umefeli, usije kutufelisha na Simba. Kafeli huko. Sisi tunahitaji matokeo. Kama kiongozi umeshindwa, kama familia yako wewe imekushinda, wewe sio baba sahihi. Umeelewa?
Ndio.
Kama kiongozi umeshindwa, wewe sio sahihi. Leo nafsi zetu zinatuuma. Mimi si tuambie ukweli.
Ndio.
Unaona mimi nazungumza hapa, nafsi yangu inaniuma na wengine wanazidi kuumia nafsi zao.
Pole Shabani.
Viongozi wameshindwa kuongoza jahazi letu. Leo kuna vitu vinaanza kufanyika. Watu si wanasema sijui sijui huyu afanye hivi, huyu si asaidii timu afanye hivi. Kuna vitu wanavyovifanya hao viongozi wamefeli. Mimi nikwambia ukweli.
Nini kifanyike ili mradi Simba irejee katika mstari ulionyooka?
Kama walikuja kugombea klabu ya Simba kwa mapenzi, kama walikuja kugombea klabu ya Simba kwa mahaba waliokuwa nayo, kama walikuja klabu ya Simba wakagombea wakajua Simba klabu kubwa, wameongoza walipoongoza, wameshindwa kutuongoza, haina haja tupigizane kelele. Kwani usiondoke?
Uchaguzi si unakuja?
Swedi Mkwabi aliongoza akaona kuna vitu havielewi, alifanya nini?
Alijiuzuru.
Huo ndo ushababi. Kama unaona kila kitu hakiendi, kaa pembeni, wengine wakae, kwa sababu mamlaka inasema kumuondoa kiongozi katika madaraka yake kinyume cha utaratibu, hiyo hairuhusiwi. Lakini kama una mapenzi, kama una mahaba yako na hii klabu, kila siku watu wanakunyoshea wewe kidole, klabu inaenda inayumba, kwa nini uondoki? Wewe sio mkweli kwetu.
Shabani, mwanzoni mwa msimu mlikuwa mnatamba kweli kweli, mmefanya sajili zilizokuwa bora na mkasema msimu huu unaenda kuwa ni msimu wa mafanikio. Mpaka sasa namna ambavyo unavyotazama kikosi chako, mafanikio hayo unayaona? Na je, kama wachezaji unaona wacheza kawaida, nini kimesababisha wakati mwanzoni walionekana kuwa bora
Ndio mwanzo nilivyosema malezi mabovu, kwa sababu kama mtoto wako alikuwa anapata A darasani, amesoma mwaka wa kwanza A, wa pili A, mwaka wa tatu anaanza kupata B, anaenda anapata C. We mzazi lazima na wewe upate lawama. Inawezekana umpi huduma zinazotakiwa mwanao. Sawa? Leo wachezaji wetu kila siku wanashuka na kupanda. Na wachezaji tuliokuwa nao, mimi nakwambia, wachezaji tuliokuwa nao wachezaji bora zaidi kuliko hata wachezaji wa klabu nyingine yote hapa Tanzania. Kwa sababu wachezaji hao wakienda kule klabu zingine ni lulu na wanacheza.
na wanafanya vizuri?
Tumemwona Chama la Nifondo tena mpaka akaitwa national team ya Cameroon ambayo jana imecheza robo finali. Alipokuwa Simba baadaye Chama la Nifondo hakuwa zero.
Alikuwa nacho.
Kwa nini kunapatikana uziro? Leo watu tushatengenezewa sumu, elimu Mpanzu hafai, anacheza chini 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 ya kiwango. Wewe kama mzazi umechukua action gani? Kwa hiyo wachezaji wazuri wote watakuwa wakicheza chini ya kiwango, wanatoka wanaenda sehemu nyingine wanafanya. Leo Morris yule ataonekana chini ya kiwango, naye hamna, atatoka hata sehemu nyingine. Leo zile sajili zinazofanywa na sisi zinaonekana kuna mchezaji anazungumziwa, hata kama sasa kwenda kuingilia huko, mchezaji mzuri kabisa anaonekana, mwisho wa siku anaonekana yule mchezaji anasajiliwa hiyo sehemu aja.
Ndio.
Ukiuliza sisi hela hatuna, basi tutoke katika ushindani kama hatuwezi. Haya hapa tumesikia makelele, si nani huyo mtoto nani yule, sijui ndio Okelo si nani, makelele.
Alan Okello.
Mwisho wa siku tunasikia haya kaenda nyuma mwiko.
Alan Okello.
Sasa tutabaki na nani leo? Wamechukua mchezaji tu kutoka Kenya majaribio, wamechukua Mwangosi majaribio, si wamechukua Njoni, si Musa bin Njoni majaribio, sijui Zembwela binti Zembwele majaribio. Sasa sisi inakuwaje? Na sisi tunahitaji mafanikio, timu yetu inakuwa mafanikio kwa majaribio kweli kweli. Simba tumefikia huko. Wanatuumiza. Mimi niseme wametuumiza na tunaumia. Simba sio familia yako ya moja kwa moja.
Ndio.
Kama kiongozi umeshindwa, waachie wengine. Kama kuna shida unaona ile shida haitatuki, na ndio maana timu yetu inapoteza, ili jahazi ilisonge mbele, basi waachie wengine. Lakini hizi nafsi zetu zinatuma haiwezekani. Mechi kubwa zote tumefeli. Mechi kubwa zote tumefeli. Sasa kama mechi kubwa unafeli, unafanikiwa vipi? Jana tumeona Singida na nyuma mwiko.
Na Yanga.
Singida tumeona wamepambana na kama amefungwa. Hivyo walivyocheza Singida na sie sawa. Sasa hii si aibu? Timu inazidi kushuka. Wenzetu wanapanda juu, si ndo kwanza tunazidi kushuka. Wenzetu wanapanda, si tunashuka. Tunatukanwa. Leo mtu analia, anatulilia sisi mai wake. Wewe kiongozi umekaa tu pale.
Wanasema mnagawa utamu.
Ndio wanatutukana. Wao wanajisikiaje? Wanajisikiaje? Si tunapokuwa tunatukanwa. Tuache hivi vitu. Leo Simba mtu analia, anatulilia si mai wake. Analia. Kiongozi umekaa unachekacheka tu kama vile umepewa juisi ya ukwaju ule. Waache hivyo vitu, wanatuumiza bwana.
Shabani, tupo katika dirisha dogo la usajili, tetesi zimekuwa ni nyingi. Chiku Salima kutokea pale Malawi anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba.
Mimi bwana, usajili wa timu yetu, wachezaji wetu tuliokuwa nao wazuri, kuna baadhi ya sehemu za kwenda kuziba mapengo. Sijajua kama wachezaji wanaosajili ni wa kuziba mapengo yetu au wanasajili mradi liende. Kwa sababu kama kuna wachezaji waliokuwa bora, usajili umefunguliwa, tuna wiki ya pili sasa hivi.
Ndio.
Lakini tunaona majaribio Zanzibar. Huko serious unasajili wachezaji, unaweza kuleta mchezaji mwingine majaribio.
Inafikirisha.
Kwa hiyo mimi sina la kusema, tusubiri mwisho wa mchezo kama kuna usajili au hamna, kwa sababu kama una uhakika kabisa una wachezaji uliowapoint utawasajili, huwezi kumchukua mchezaji ukaenda naye Zanzibar kwenye majaribio. Maana yake nini?
Huna uhakika na
Una uhakika. Lakini kama ungekuwa na uhakika una wachezaji unawasajili, ungeenda nao Zanzibar moja kwa moja mwasajili, au uongo? Lakini leo wachezaji wengi wamekuja kuletwa pale majaribio. Tumeona si mchezaji kutoka Kenya, tumeona si mchezaji kutoka wapi, mchezaji kutoka Mbeya City, sio wote wanakujaribia. Simba namba 5 inajaribu.
barani Afrika.
Wanatufelisha, wanatuzalilisha bwana. Mimi niseme wanatuzalilisha. Mimi nikwambie ukweli. Na waheshimu wote. Na mara nyingi napenda kuheshimu mtu katika mamlaka yake. Lakini wanatuzalilisha, wanazidi kutushusha. Leo hatuna amani kila sehemu. Kwenye jezi hatuna amani. Tumevalishwa hizi hizi na watu tumetetea nembo na tumekubali. Wametuahidi si watasajili mchezaji mmoja mzuri, hakuna.
X Factor.
Wametuambia sijui atakuja kuleta sijui kitu gani, hakuna. Wametuambia sijui timu itakuwa bora sikufanya nini, hakuna. Kila kitu hakuna.
Gari la Eliza.
Hakuna chochote. Wanazidi kutushusha na kutudhalilisha. Leo hataki kukutana na lijitu la Bongo wazi tena bwege kabisa, na unakata kona unapita njia nyingine. Sasa haya mambo gani? Sio watudhalilisha sisi. Si tuwaambie sisi hatuhitaji riziki zao, hatutaki hela yao ya kula, hatutaki chochote. Sisi tunachohitaji timu ipate matokeo dakika 90 tu.
Ubingwa upo?